Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma baad, mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena nikiwa bado ninaendelea kukuletea hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zinazohusiana na masala mazima ya Ramadhan. Hadithi yetu ya leo ni ile hadithi inayozungumzia ikiwa adhana ya pili ya alfajiri itaanza kuadhiniwa hali ya kuwa wewe unakula daku yako, nini hukmu yake? Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha sami'a ahadukum an-nidaa wal-ina'u fi yadihi fala yada'hu hatta yaqdiya hajatahu minhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ikiwa mmoja wenu atasikia adhana, yani adhana ya pili ya alfajiri ya ukweli, hali ya kuwa chombo tayari kiko mkononi mwake, basi asikiweke chini, bali amalizie hicho hicho kilichokuwa mkononi mwake. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, yani ni hivi: umeamka, umemimina juisi yako au maziwa yako au maji yako, kisha ukakamata mkononi namna hii, kisha ukataka kuyanywa kama daku yako, alafu ukasikia adhana ya pili ya alfajiri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakupa ruhusa umalizie hichi ulichokishika mkononi. Angalizo mpenzi mtazamaji, usije ukachelewa kuamka kisha ukakombatia sahani lote la wali mkononi ili adhana ya pili ikukute hali ya kuwa chombo kiko mkononi. Hapa utakuwa umefanya maksudi. Alichozungumzia Mtume ni pale ambapo mtu amepitiwa, ameghafilika, hana uhakika na muda, ndio anamimina kinywaji katika chombo kisha akataka kuyanywa, ndipo adhana ikaanza kusikika. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, hadithi hii ameipokea Alimamu Abu Daud kwa nambari 235 na ameipokea Alimamu Alhakim kwa nambari 426 na ameipokea Alimamu Albaihaqi kwa nambari 218 na ameipokea Alimamu Ahmad kwa nambari 423. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.